Siita lawyer.
Unaona huyu mtu, unaona huyu mtu ana unaona huyu mtu.
Unajua Baba Joh, unajua maana at least kama ungekuwa mtu unaweza nasiki, kama ungekuwa mtu unaweza sikiliza Masai.
Mimi sitaki maneno ya huyu mtu. I don't want, I don't want.
Hii ni hasira.
Kama ungekuwa mtu unaweza.
Eh?
Haitakikani. Mimi
Wewe uko na bibi?
Asante daktari.
pia mimi ni msasi.
Uko na bibi, nakuuliza uko na bibi? Eh?
Niko na familia mzee.
Mtu akiingilia maneno ya familia yako bila wewe kupewa idhini unaweza sikia aje?
Hapana, mama ndiye ame.
Mimi mama haku huo unakaa mtu wa kutisha hivi muuaji unaniambia nini?
Mimi si mchawi.
Kwani amekutisha?
Eh? Auoni vile anaka what kind of
Amekutisha? Mi anitishi, yako tu sawa.
Nimekuja tu kufanya
my dear?
It
yale mambo
How
is the only daktari
yangu na niondoke mzee.
low can you stood?
is the only solution for you, it seems.
How low can you stood?
I don't have time to waste here in Kenya.
I in short,
I'm almost leaving.
Imesemekana kuliko akupeleke polisi,
in short,
Yes, thank you.
wacha nikuje nifanye mambo ya amani na niondoke.
mambo gani unafanya? Mambo gani unafanya? Ni nini umesikia imepotea?
Mambo ya familia huwa wahusishi mambo ya polisi ama serikali.
Eh?
Asante eh.
Huyu ni bibi yangu.
Sasa
Mi sio bibi yako.
Na tumezaa naye.
Hakuzaa ni kuzaa, hiyo hatukatai.
Kwani sasa hii mali Mungu ametubariki wakati
Mambo ya kuzaa tuache kuongea. Nimekutumia pesa yangu, documents ume
tulikuwa hatuna kitu yote.
Anaitwanga mapenzi.
Long time.
Basi. Natoa
Sifa ipewe Mungu. I love you, mommy.
Amen.
Wow.
Sweetie, sweetie utasemaje mamangu?
Asante, ambia mama kitu.
Mama, nilikuwa nimekuona mama, nafurahia sana. Karibu sana mama.
Oh, I love you.
Lokoboko, Maasai Lenana, na nishakubali ile majina mnaniita pale, moto mkumpofu. Na mnavyonitazama pande hii leo sasa, ni ile siku mnakumbuka last kwamba tukiwa na mama aliniita katu akanieleza kwamba Masai, nimefikiria kitu koja kwamba sababu amefikiria mambo ya kwenda kwa polisi, akaona oh, mambo ya polisi itachukua muda sana, mara atamwambia ataandikisha OB pale, oh, mara kuja na witness, mara kuja na ule muhusika. Ndio akaniambia Masai, kuna ule msana muonanga mahali kwa channel, so niunganisha na huyo mzee, at least huyu anaweza fanya mambo yake ichemuke kwa haraka. Nikasema basi, hata umezungumza, hata mimi nilikuwa nataka kumadvise kwamba mambo ya polisi waachana nayo. Polisi watakupeleka mambo mingi, oh, mara kuja na hii, kuja na hii. Na unajua labda ni mara ya kwanza kuingia kwa channel ya Lenana Lokoboko. Hakikisha kwamba jamani umesubscribe pale, mnanisupport, dunga kengele, halafu basi wacha comment pale usema Masai inakuwa namna gani. Na leo mnavyonitazama niko na Baba Joh hapa. Niko na Mama Joh hapa. Na mnavyotazama pande hii kuna mzee, siwezi hata kumtaja sababu mnamfahamu. Ule mzee ni ule anafanyanga mambo yake, kama mambo yake ameenda kompo ananyorosha. Habari ya leo mzee?
Salama sana.
Fresh barida.
Kabisa.
Nashukuru sana.
Nashukuru niko na mama aliniambia kuna jambo anataka tuongee naye. Sasa ndio ninangojea nisikie ni namna gani.
Basi, habari ya mama?
Salama sana. Nashukuru nimemuona daktari. Daktari, habari yako?
Daktari salamu.
Sasa iko pande hii.
Asante sana kwa kuja. Naona maneno yangu itakuwa sawa.
Kawaida. Sasa najua mnashangaa hata mzee hataki kusalamia daktari, sasa nashindwa kwani kuna hitaji. Sasa daktari, nilikudungia mtambo juzi na nikakwambia kwamba kuna mama fulani ambayo alitoka majuu United States of America na akakuja pande hii, lakini kuna isipokuwa kuna mambo yanampeleka kompo na unajua anafaa kurudi. Ako kwa haraka hapa, ako na wiki kidogo sana hapa, siku kadha wa kadha na anaweza kurudi majuu. Na ule ili una anaitwa Baba Joh. Ako na watoto mbili, kuna msichana na kijana. Na kwa kweli wakati mama alikuwa pande hiyo alikuwa anamtumianga mambo yake moja mbili, lakini sasa hapo siwezi sitaki kueleza sababu mwenyewe ako hapa, wacha mwenyewe akueleze. Labda alikuwa anataka kukuambia nini, labda anataka aje. Ako hapa kwa ajili ya hiyo.
Daktari, mimi ndio Mama Joh. Nimeshukuru umefika hapa siku ya leo na niliambia Masai kwamba mi nakuhitaji 'cause kuna venye maneno mbili tatu zimekwama. Baba Joh akiwa hapa sitaki kumficha. Nimekaa Amerika miaka 5, nimefanya kazi usiku na mchana ndio tukue na maisha, a happy life, yani a comfortable life. Nimetumia mzee pesa zaidi hata ya milioni 10, anunue manyumba, anunue shamba. Kuna pesa nilimtumia yake kwa account. Lakini kwa hivi muda nimekaa hapa sasa tangu nitoke USA ni wiki 3. Mzee amekuwa na vituko, nimeona wanawake, nimesikia watoto Kenya wanasema na sijafurahia hata kidogo. Na kitu kinaniuma kabisa ni hizi documents nimemuitisha title deeds. Ananizungusha.
Kwa nini niko na haraka ya documents? Wewe ukiinvest kitu, ukifika unataka kuziona. Lakini mzee amekuwa kizungumkuti hapa. So simuelewi, ndio maana nakuhitaji uniweze kunisaidia kabla nirudi USA, nirudi na amani na roho ikuwe imeridhika.
Ndio maana nimemsalamia, amekataa salamu yangu. Huyu ndio mzee wako mwenye unazungumzia.
Huyu ndio mzee wangu, huyu ndio mzee wangu.
Wacha nijaribu tena mara ingine. Mzee, habari?
Nini?
Hata salamu huwezi karibisha hata wageni kwa boma
We ni nani kwanza? We ni nani kwanza? Mama Njo, who is this?
Huyu ni daktari,
jamani, ndio.
Eh?
daktari.
We unakuja hapa unaingiaje kwa mambo yangu?
Hapana mzee, mimi
Kwa nini? What is the problem?
Sikiliza, sikiliza.
nimeleta na Masai,
Unajua hata
What is the problem?
sina
Baba Joe,
unajua
ubaya.
kwanza ungezungumza na daktari.
Nilifikiria hii maneno labda mama amekueleza.
Mimi niko na mama na kawaida unajua kifamilia hakuwezi kwa kosa kukuwa na mambo mawili matatu ya kusuluhisha.
Nimekuja tu ni kama nimenyenyekea.
Sasa wewe unakuja unaingilia mambo yangu kama nani?
mimi ndio nimemuita Baba Joe.
Wewe ulimuita huyu ni daktari.
Mimi huyu ni daktari.
Daktari mgani anakaa kama hivi?
Huyu ndio daktari wangu.
Wewe unaenda kwa waganga, my dear. My dear, mambo yetu mbona
Mimi sijaenda kwa waganga, huyu ndio
Hapana, huyo si mganga, una daktari. Huyo hata kumata mganga.
mambo ya familia kwa nini hatuje?
sababu chanzo ya kuleta daktari kwa hii ni sababu kwa muda wa wiki 3
Nimesema tukae chini tusuluhishe maneno na wewe. Sasa kuleta
Mzee
umekataa kuleta documents.
sijekataa, nilikwambia sijekataa. I need us to sit down and talk amicably.
We've been sitting down, we've been sitting.
My friend, who are you?
Unaweza niruhusu tu nifanye kazi yangu na mimi niende?
I don't have that time. Hebu toka kabisa, toka kwa mambo, kwa nini?
Baba Joe, sitakubali.
Baba Joe, kitu.
Toka kwa nini? Toka kwa
Sitakubali.
Baba Joe, unajua shida yako ni you are very violent.
huyu mtu mama hakuniambia ananiletea
You are very violent each and every time.
Si lazima
mganga.
So kasa unajua huyo sema huyo na
nikuambie, si mganga, daktari.
Huyu mtu sikiza, we
daktari, huyo na daktari. Yeah.
Mbona uko na wasiwasi?
Sina ubaya mzee, nimekuja tu nifanye yale yananihusu, yale
please, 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 please. Ufanye nini? Ufanye nini?
Ndio daktari.
yanahusu mama.
Ile mali niko naye na mke wangu, that's between me na wewe.
Juu imesemekana we umepanda hata
Na hakuna mahali tunaenda. Umesikia tunawachana?
Ami tunaachana.
What is the problem?
Ami tunaachana.
So what is the nini?
I want my documents.
ile imenileta ni document za mama
We, mi sitaki mambo yako tafadhali.
Daktari, si uongee na huyu mzee.
juu
Toka, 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 toka. Sitaki, I don't want.
Hawezi toka sababu umekataa kuleta document. He comes in.
Sijekataa kuleta documents.
He comes in. 3 weeks down the lane.
Sijekataa kutoka 3 weeks.
3 weeks down the lane.
What is 3 weeks?
I'm almost leaving.
Tumekaa na wewe miaka ngapi?
I've worked for how many years nikikutubia pesa?
Pesa, everything, hizo pesa yenye unasema iko.
Daktari, ninaomba ufanye kazi yako.
Daktari tafadhali.
mzee,
Unajua mimi ni mtu naamini, me am a Christian, I don't believe in this voodoo or whatever things.
Mzee, kuamini, to believe in a Christian is not a problem.
So na utanistua tafadhali, you will not threaten me. You will not threaten me.
Yes.
mama hajachukua hatua mbaya, na mimi si mchawi,
Usiingilie maneno yangu na nini. Wewe unakaa mtu wa kutisha hivi, muuaji, unaniambia nini?
mimi si mchawi.
Kwani amekutisha?
Eh? Auoni vile anaka what kind of
Amekutisha? Mi anitishi, ako tu sawa.
Nimekuja tu kufanya
my dear?
It is
yale mambo yangu na
How
only, daktari is
niondoke mzee.
low can you stood?
the only solution for you, it seems.
How low can you stood?
I don't have time to waste here in Kenya. I'm
In short,
Imesemekana kuliko akupeleke polisi, wacha nikuje nifanye mambo ya amani na
almost leaving. Yes, thank you.
mambo gani unafanya?
niondoke.
Mambo gani unafanya? Ni nini umesikia imepotea?
Mambo ya familia huwa wahusishi mambo ya polisi ama serikali.
Eh?
Asante.
Huyu ni bibi yangu.
Sasa
Mi sio bibi yako.
Na tumezaa naye.
Hakuzaa ni kuzaa, hiyo hatukatai.
Kwani sasa hii mali Mungu ametubariki.
Mambo ya kuzaa tuache kuongea.
Wakati
Nimekutumia pesa yangu, documents umekataa kunitumia.
tulikuwa hatuna kitu yote, tulikuwa tunaheshimiana kabisa, hata huku kuwa unaniangalia kwa macho.
Baba Joe, Baba Joe,
Sasa Mungu ametubariki tena, hiyo baraka ikuje uletete shida.
I don't want those stories from you. I'm tired with your stories.
Please. No. You need cool down, cool down, cool down, please.
Nimekuitisha title deed zangu, hujanipeleka kunionyesha hizi. Ah, hapana, hapana.
Cool down.
Don't cool me down.
Please.
Please, please, please.
I'm begging you.
I'm not in for your stories.
I'm begging you. Please.
Masai,
Nimekuomba na nimekuomba.
Don't bring this. This is a sorcerer.
hiyo mzee tumfanyie namna gani?
Daktari, please.
And how sure
Ongea na huyu mzee.
Yaani kila siku mambo yake mengi ni ma excuse, excuse.
are you that huyu mtu ako na nia mzuri? You are exposing huyu mambo yetu kwa a stranger, a total stranger.
Naona mama, hii excuse yenye mzee anatoa sio bure.
A total stranger.
For 3 weeks now, I'm trusting him because kuzaa sio issue.
How can you trust somebody that mi tumezaa na wewe watoto, wewe unajua huyu mtu ni issue. Eh?
You abused my trust. Ukiona nimefika hapa, ukiona nimefika hapa, ukiona nimefika hapa,
Everything is there intact. Where my friend, jipe shughuli,
Sasa
fanya kazi yako daktari.
jipe shughuli. Sitaki kukuona hapa tafadhali.
Mimi lazima nifanye kazi ndio nitoka hapa.
Sitaki na kuomba kwa nini?
Daktari, fanya kazi yako.
Mimi lazima nifanye chenye kimenileta.
Huyu mzee anaona sisi tunacheza na yeye.
Mi sikuangi violence, but my friend, go. Can you go?
sikiliza, unajua
Can you go tafadhali?
Unakuanga pastor ama
Baba Joe, unajua unaongeza shida juu ya shida.
Mimi ni pastor. I don't want.
unakuanga pastor?
Unaongeza matatizo juu ya matatizo.
Sitaki
Unajua
Mimi ningekuwa sababu
roho yangu imekataa, roho yangu imekataa maneno ya huyu mtu.
utafanya
mimi ndo nafahamu daktari. The only person who know about the
Daktari mimi sijui
mambo mengine.
daktari.
daktari anatakana kukuwa mtu professional, sio mtu sorcerer.
Unaona mzee, mambo mengine si ya kutumia nguvu.
Hii ni pesa mama anataka mambo zake, jasho
Zaidi ya milioni 10.
Wacha nikwambie, pesa ya mama ni pesa yangu.
yake ameng'ang'ana. We badala ya kufanya ile alikuambia ufanye,
Pesa ya mama, pesa ya bibi yangu ni pesa yangu.
Hata 2.5
Yeah.
lakini hukufanya vile anataka.
million iko kwa account hajaleta hiyo.
Pesa ya bibi yangu ni pesa yangu.
Sasa
Maisha yangu na bibi yangu inakuingilia namna gani?
wewe unachukua pesa yake, jasho yake, unaenda kuongeza mambo ya mabibi na ma excuse zenye asiko,
That is none of your business, my friend. That is what,
Baba Joe, you are in for a rude shock.
excuse yenye haiko.
You are in for a rude shock.
kwani do you want to kill me?
I'm not going to kill you.
Do you want to kill me?
You are in for a rude shock.
Sayana madam,
Do you want to kill me?
Waendelea na why am I in a hurry?
Eh? Do you want to kill me? I've told you and I've repeatedly told you that everything is intact.
unajua amejipandika ati ni lawyer na hakuna mahali amesoma,
Hakuna kitu mzee amesoma.
Sasa unaona?
anajiita lawyer.
Unaona huyu mtu, unaona huyu mtu ana, unaona huyu mtu.
Unajua Baba Joe, unajua maana at least kama ungekuwa mtu unaweza kama ungekuwa mtu unaweza sikiliza Masai.
Mimi sitaki maneno mingi. I don't want, I don't want.
Hii ni hasira,
Kama ungekuwa mtu unaweza ukatekeleza, kama ungetekeleza Masai hata kwa dakika 2.
Hata kama ni
hiyo ni hasira ya
Basi.
please, please,
ukoo.
Yeah.
please, please, please.
Nini hasira ya ukoo?
Hii ni hasira ya ukoo
I mean,
Daktari.
na atafanya nifanye yale mambo ambayo sikuwa nimetarajia
So wacha tuache.
me, next time I see you, my friend, you'll not like what I'll do to you.
kufanya hapa.
I'm telling you that
Unatisha daktari.
daktari kwani ni nini?
Mimi mahali kwanza nakuanga
Daktari ni binadamu.
You are in for a rude
napenda amani,
Daktari ni
shock, my
napenda amani
binadamu.
friend. You are in for a
sana mimi.
Daktari ni binadamu
rude shock.
Mahali naendanga na wana mimi nahubiri amani, nahubiri upendo, lakini wewe mambo ya kombo kombo hii
na hata yeye ako tu na emotions na sinia kama zangu. Amani gani? Kuingilia mambo yangu na mke wangu
Mzee kombo kombo.
na hii umri haitakikani.
inakuhusu nini?
Mimi
Wewe uko na bibi?
Asante daktari.
pia mimi ni msasi, niko na familia mzee.
Uko na bibi, nakuuliza uko na bibi? Mtu akiingilia maneno ya familia yako bila wewe kupewa idhini unaweza sikia aje?
Hapana, mama ndiye mahali wawili wameshindikana, lazima kutafuta solution.
Mimi mama hakunielezea ati daktari. Mama aliniambia tu tunakuja kuongea na wazee.
Hatuwezi ongea kila siku. We've spoken for 3 weeks.
We have never talked. We have never sat down and talked.
We've spoken for 3 weeks. Sasa wacha
Aya, sasa wacha
Every time I come in
daktari aingilie kati.
nazungumza kwa niaba.
Document,
Wacha
confirmation, he ama
ongelea kuhusu document za mama, unapeana ama upeani? Hiyo ndio kitu imenileta hapa.
documents, that is internal affairs.
Asante.
That's internal affairs.
No, hiyo ndio anasisitiza.
Haikuhusu wewe tafadhali. Keep off, keep off that.
Ungekuwa umetoa hata asingefika hapa mzee,
Keep off, keep off, keep off.
Kweli kweli, angekuwa ametoa tungefika hapa.
hatungefika hapa.
Sasa mama, ukitaka maneno iharibike, let me tell you.
But inakaa mimi ninataka iharibike na iharibike zaidi.
Mimi nimejihami, kama ni mbaya mbaya, siogopi.
Ukitaka mambo yetu yaende, remove this person out of your una
No way.
Mimi siogopangi na sitishwangi, nimeenda mbali mahali hata
wewe, you are looking for death, my friend, and you'll get it.
No mzee,
Wewe ndo unatafuta death.
Sincere.
mimi sijaitishwa hata mahali.
What is wrong with you? How many times will I tell you?
Wewe ndo leave me, leave me, leave me.
How many?
No, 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 no.
Please, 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 please. What you are doing is not fair.
I'm tired with your stories.
You are a mature woman, please.
Daktari, hebu deal na huyu mzee.
Huyu mzee,
sasa wacha niongee kwa niaba ya daktari. Wacha niongee kwa niaba ya daktari.
wacha mzee akueleze.
Wacha niongee kwa niaba ya daktari. Sababu unajua daktari si mtu anaongea mambo mingi, anaendanga straight kwa point.
Daktari has gone overboard.
Unajua nakuhurumia sana sababu unajua tu daktari akisema asonge kidogo, you will never like it.
Mwambie asonge, I don't care. What is the hell is this? Eh? He's interfering with my internal issues.
Mzee I don't care attitude itakuumiza.
Au kukuwa hata ungeniambia you should have introduced me kwa daktari na about.
Your arrogance. Your arrogance is Why should I introduce? I've introduced you already.
Why do you you are just ambushing me na mtu if I don't know the person na anaanza kunipigia order, kunisomea order.
I've not ambushed you. I told you to come and he's here now.
Yani maneno yetu ya siri internal, maneno yetu ya ndani ya siri.
No, no. Daktari is only telling you patia mama vitu zake. Hata ana mambo.
Patie mama vitu zake. Wewe unaenda wapi?
Hakuna mambo ya siri sasa. Tangu ulianza kuoa na ukakuwa a man of many women.
Tunaachana. I'm not married. I'm not married. I'm
So.
My people.
not married. I'm not married. I'm not married.
Sasa mara amefika, daktari anataka kufanya mambo yake.
I'm not married.
Kwa hivyo continue tuning in. You never know, you never always expect labda ile kitu inaweza fanyika pale next. Wacha tungoje tuone sasa inakuwa namna gani. Hadi next time jamani, mimi nawapenda sana. Shukrani.